Mtindo wetu wa maisha unaweza ukaleta madhara makubwa sana katika hiki kitu tunachokiita uwezo wa ubongo, brain power. Sijui kama hiyo ni translation sahihi, lakini mitindo yetu ya maisha inaweza ikawa na athari kubwa sana. Ninakuletea somo la athari za pombe katika uwezo wa ubongo. Watafiti wanasema kwamba 86% ya jamii yetu kuanzia wale waliofikia umri wa miaka 18 na kuna kuendelea, 86% somehow wanakuwa wameshaonja pombe hata kwa kuonja au tayari wameshapata hata glasi ya wine au kitu fulani. Kwa hiyo 86% ya jamii yetu kuanzia umri wa miaka 18 wanajua ladha ya pombe. Na unywaji wa pombe umekuwa ni chanzo cha matatizo mengi ya kiafya na kiakili, na bahati mbaya kuna wengine wamechukulia kwamba unywaji wa pombe kidogo ni sawa. Kwa hiyo wamechukulia kwamba pombe in moderation, kwa sijui kwao moderation, kuna viwango vimewekwa tutaviona, na hiyo ikizidi ndipo wanapoona kwamba hiyo sio sawa, lakini ikiwa ni kidogo. Lakini tafiti zilizoonyeshwa kuhusu pombe na uwezo wa ubongo zinaonyesha kwamba pombe ina madhara kwenye ubongo hata kwa kiwango kidogo, ina madhara kwenye ubongo. Na sasa yale madhara repeatedly, kwa sababu mtu hanywi pombe mara moja tu, yanaleta athari kubwa ambazo ni za kudumu na mwishoni yanaharibu kabisa na tabia na mazoezi. Inakuwaje mtu anapokunywa pombe? Mtu anapokunywa pombe, pombe haichakatwi, haimeng'enywi kama vile vyakula vingine. Inapoingia tumboni, inapitia katika kuta za tumbo, inaingia kwenye mfumo wa damu. Inaingia kwenye mfumo wa damu. Ikifika hapo inaingia katika mwili mzima, kwa sababu unajua ikishakuwa kwenye damu ni kwamba tayari inazungushwa katika mwili mzima. Kwa hiyo ina diffuse, lugha sahihi ni kwamba ina diffuse sasa katika tishu zetu zote, kwa sababu kumbuka kile kilichoko kwenye damu kinachopita ndicho ambacho kina diffuse, kinapita kutoka kwenye ile bloodstream na kuta zake, kinafyonzwa kikiingia katika mwili mzima, katika tishu zote na katika seli zote. Kwa hiyo sasa alcohol inapofika, alcohol inafika kwenye ubongo baada tu ya dakika 5 kuinywa. Alafu madhara yake katika ubongo utayasikia baada ya dakika 10. Ikifika baada ya dakika 20 tayari ini linaanza kuchakata ile pombe. Inashughulika na uchakataji wa ile pombe, na ambapo inaaminika kwamba ounce moja ya hii pombe inachakatwa kila lisaa. Kwa hiyo tunaongeza kazi kando ya zile kazi ambazo ini inazo, tunaiongezea kazi ya ziada. Alafu sasa ile damu yenye pombe kwenye damu sasa, kama ikizidi 0.08, concentration ya pombe ikizidi 0.08 kwenye damu, sasa kisheria hiyo ndio inayokuwa ni limit, kwamba ikizidi hapo kisheria wanakuhukumu, kwa sababu wanajua itakuwa na madhara, especially kama utakuwa unaendesha. Alafu inachukua masaa 5.5 hii pombe kuondoka kwenye system yako. Kwa hiyo kama ulikunywa pombe baada ya masaa 5.5, basi ndipo itakapoondoka kwenye mfumo wako, lakini haitaondoka yote, itabaki kwenye damu yako, kwenye mkojo mpaka masaa 80. Masaa 80 mtu akipima mkojo ataikuta ile pombe.
Alafu kwenye nywele sasa, kwenye zile seli za nywele, hair follicle, itabaki hapo mpaka kwa miezi 3. Pombe uliokunywa leo, sijui ni mwezi wa ngapi huu, miezi 3 baadaye bado yuko kwenye seli za nywele zako. Sasa inakuwaje ikifika kwenye ubongo? Wakati ambapo hii ina diffuse kutoka kwenye bloodstream ikiingia kwenye mwili mzima, inakwenda pia kwenye, tumesema kwenye ubongo. Na sasa ikifika pale kwenye ubongo inaleta athari katika network yote inayotoka kwenye ubongo kwenda kwenye njia zake zote. Inaathiri hata na ile uwezo wa ubongo kuendesha mwili mzima. Alafu inaathiri kiwango cha umeme unaotengenezwa pale kwenye ubongo kwa ajili ya kuendesha mwili mzima. Inachukua steji zake tofauti. Kwanza, ukinywa pombe unajisikia kama raha, kwa sababu unapoanza unasikia raha, na hiyo ndio kitu inayosababisha mtu anarudi tena na tena. Kuna neurotransmitters, kemikali ambayo inatengenezwa ambayo inaitwa dopamine, na hiyo kemikali inayotengenezwa kwenye ubongo ndiyo inayotusababisha tusikie raha, usikie furaha, usikie kama burudiko. Sasa ile burudiko inasababisha kwamba ulegeze misimamo. Kama ulikuwa umeona upite pale ukanywe glasi moja ukimbie uende nyumbani, basi unalegeza msimamo kwamba after all ngoja tu niendelee kunywa ya pili, hapa nimepata rafiki nizungumze. Alafu unaona kama vile ambavyo sio sawa, unaona ni sawa. Kwa hiyo inakusababisha kukuletea usahaulifu na kulegeza misimamo, na inakusababisha ushindwe kureason. Alafu ikifika katika stage ya pili, kwa kadri unavyoendelea kunywa, unajikuta kwamba sasa inakuvuruga, inakuletea usahaulifu. Alafu na kiwango cha pombe katika damu kikifika 0.05, unajikuta kwamba unatoka kwenye ile hali ya kujisikia furaha, ya kujisikia burudani, unaingia kwenye stage ya depression. Kwa hiyo utakuta mara nyingi mtu amekaa na kunywa pombe, alafu unamkuta tu anaanza kulia. Yaani nimeshaona watu wengi unamkuta anatembea analia, au amekaa analia, hujapigwa na mtu yoyote, lakini inakuletea huzuni, inakuletea simanzi. Ni kwa sababu kiwango cha pombe kimetoka pale katika ile level ile inayokuletea burudani, umejikuta sasa unafika kwenye level ya depression. Alafu ikitoka hapo, kama kiwango cha pombe kitaongezeka sasa kifike roughly 0.09 mpaka 0.25 hapo kwenye damu. Kisheria, ikiwa ukikamatwa umekunywa pombe ikafika kiasi hiki na ulikuwa unaendesha, tayari utakuwa umeingia hatiani, kwa sababu hiki ni kiwango ambacho tayari kimeshakuwa ni sumu katika ubongo wako. Kwa hiyo ziko maeneo fulani ya ubongo yatakayoathirika, na kuna eneo lina occipital lobe ambalo linahusika na kutusaidia kuona, kuna temporal lobe ambalo linatusaidia kusikia, na kuna frontal lobe ambayo hiyo iko responsible na speech. Ninawezekana nikawa nimezichanganya kwamba occipital ni kuona, temporal ni speech na frontal lobe ni kusikia. Alafu na sasa hiyo itasababisha kuwe kuna lack of control, na eneo lingine ambalo litaleta shida ni parietal lobe, ambacho hii inashughulika na sensory information zote, na hii ita affect sehemu nyingi za ubongo na ile inayosababisha tujongee tuweze kutembea. Kwa hiyo inakuletea excitement fulani, unapata excitement, lakini unasikia vitu vyako, unaona vitu vyako, na wakati huo unazungumza vitu vyako na slurred speech.
Kuzungumza kwako ulimi tayari na akili hiyo eneo inayo control kuzungumza ishakamatwa. Kwa hiyo unaongea kwa pesa unaoitaka wewe. Alafu unapozidi kunywa pombe, kiwango cha pombe kwenye damu kikifika 0.18 to 0.3, tayari unakuwa confused, unakuwa tayari umechanganyikiwa. Maana kuna eneo lile la cerebellum linalohusika na coordination ya sehemu zingine zote za ubongo, hilo linaathirika vibaya sana. Unajikuta kwamba kutembea kutakuwa kuna ni shida, unajikuta kwamba kusimama itakuwa ni shida, alafu utajikuta kwamba tayari wewe ulikuwa umeshazima kwenye upande wa kuona, unaona vitu vyako, unasikia vitu vyako, kuongea kwako ni shida, lakini ile consciousness na kumbukumbu na kujitambua kunakuwa tayari kumeshaharibika. Na eneo la hippocampus na lenyewe pia, ambayo ni eneo la ubongo ambayo liko responsible na kumbukumbu zako na kazi kufanyika vizuri, linapangilia mwili kufanya kazi yake vizuri, linatatanika. Kwa hiyo tayari wewe umechanganyikiwa. Na kiwango cha pombe kwenye damu kikifikia concentration yake 0.25 mpaka 0.40, 0.4, tayari unakaa mjinga, unakaa jinga jinga, ya unafikia kiwango ambacho kitaalam sio hata ule ujinga wa kutokufahamu, lakini unafikia kwenye kiwango cha upumbavu. Hapo ndipo unapojikuta mtu amejikojolea, mtu amejinyea, mtu amelala barabarani, mtu ameingia kwenye mtaro na akalala hapo. Umefikia katika kiwango kikubwa. Uwezo wako wa kiakili, uwezo wako wa kimwili, uwezo wako wa kuhisi, vyote vimeharibiwa na ile pombe, na kwa hiyo tayari hata unajiumiza na wala hujitambui. Na kama kiwango cha pombe kitazidi 0.35, utajikuta unaweza ukaingia kwenye koma, na hii pia itaathiri hata mfumo wako wa hewa, mfumo wako wa damu, na utakuta mfumo wako wa nerves utashindwa kufanya kazi yake, vita collapse, kwa utaingia kwenye koma. Na mwishoni kama utakuwa bado umezidi kiwango cha pombe kifikie hapo, tayari utakufa. Inakuwaje kiwango cha pombe kizidi? Unaweza ukakuta mtu anakunywa pombe haraka haraka, na kwa sababu anainywa tayari iko ndani mwake, kwa hiyo kile kiwango kinaongezeka polepole, wakati tayari ameshamaliza kunywa. Ya, kuna wale wakati mwingine mtu anamimina ta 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 ta, anamimina anaiweka chupa chini. Kwa hiyo ina maana kwamba ile blood volume, ile alcohol volume katika damu itakuwa inaongezeka polepole hata kama ameshakunywa. Kwa hiyo yale madhara ndio yatakuwa yanafika katika steji hizo. Ndio maana basi tunaambiwa kuendesha tukiwa tumelewa inakuwa sio sawa, kwa sababu hatuwezi kuona mambo kama yalivyo na hatuwezi kufanya mambo kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Wataalamu wamesema kwamba kwa kadri unavyokunywa pombe, seli za ubongo zinakufa, na tumeshasema kwamba seli za ubongo zikifa kuanzia umri wa miaka 2 tayari huwa hazizaliwi tena. Tafiti bado zinaendelea, lakini hii ubongo ambao unaendesha mwili mzima unapoendelea kunywa pombe ni kwamba inakuletea madhara ya kudumu, inakuletea matatizo mengi na inakuharibu. Uliumbwa vizuri, mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kamsaidie mtu fulani ambaye amelemewa na pombe, na Mungu atusaidie kwa jinsi ambavyo tunafanya maamuzi yetu na uzima uwe ndani mwetu. Asanteni.